Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Siku ya leo ni siku mzuri sana.
Today, it's a good day. It's a beautiful day.
Tumetembelewa na mtumishi wa Mungu Mr. Ruben.
I visited them.
Haleluya.
Amen.
Na I believe yeye ndiye atatutranslate na utabarikiwa.
Je crois I'm the one who's going to translate, and you're going to be blessed.
Leo mama pastor ikale kwanza chini.
Today, let us, Mama Pastor, rest.
Tunawapenda sana, lakini Yesu anawapenda.
We love you so much. But Jesus Christ loves you more.
Tuko na neno mzuri ambaye inasema hivi: mavazi ine ya Yusufu, Joseph.
We have a good news that says four clothes of Joseph.
Haleluya.
Amen.
Na haya mavazi tunapoyazungumzia yatagusa maisha yako, kwa sababu utajikuta na weye uko na haya mavazi katika maisha yako
And those four clothes, when you talk about them, they are going to touch your life. Because you're going to find yourself, you're going to find yourself that you have those four clothes too, that are really struggling you.
na yanakusumbua. Na siku ya leo nataka nikwambie, kuna mavazi Mungu anaenda kuvua
And today I want to tell you this. There are those clothes that God is going to take off,
na kuna mavazi Mungu anaenda kuvisha.
and there are those clothes that God are going to put them on you.
So Mungu anaenda kuondoa mavazi ya laana,
So God is going to take out those clothes that bring curses in your life
haleluya, na kukuvika mavazi ya utukufu, glory.
and make you wear those holy clothes.
Oh, thank you Holy Spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tunasema leo it is your day.
So we are saying that today is your day.
So nataka turuke tuanzie ndani ya kitabu ya Genesis
I want us to go to the book of Genesis,
chapter 39 verse 12.
chapter 39, verse 12.
Thank you so much. Hallelujah.
Amen.
Na bila kuchelewa, acha nisome kisha nita translate, kisha nitazungumza.
And without wasting time, let me read it so that I'll talk about it later.
Neno la Mungu linasema hivi: She came and grabbed him by his cloak, demanding, "Come on, sleep with me."
The Bible says,
Joseph tore himself away, but he left his cloth in her hand as he ran from him. Hallelujah.
Amen.
So tunasoma neno la Mungu.
So we have read the word of God.
Sote tumeshawahi sikia historia ya Yusufu.
All of us have read about Jacob's story.
Historia ya Yusufu inatupeleka katika maisha ya Yakobo.
Jacob's story. It brings us in the story of Jacob.
Haleluya.
Amen.
Yusufu ni mtoto wa Yakobo.
Joseph is a son to Jacob.
Jacob. Katika watoto wa Yakobo,
Among the children of Jacob,
Yusufu alikuwa ni mmoja wa watoto wake.
Joseph was among them.
Na maandiko yananiambia hivi, huyu Yusufu,
And the scripture saying, this Jacob,
this Yusuf, Joseph, yes, alikuwa na nyota ama alikuwa na neema, grace, ambaye ilikuwa tofauti na ndugu zake, ambaye ilikuwa ya kipekee yani, kwa sababu Mungu wa mbinguni alikuwa amemchagua Yusufu na akiwa bado tumboni,
this Joseph had a star, had a grace that was really different, different from his siblings. That was unique because God Almighty chose him when he was still in his mother's womb.
na wakati alizaliwa alipendwa na watu na akapendwa na baba yake mzazi.
And when he was born, he was loved by people and he was loved by his father.
Kwa upendo ambao babake alikuwa amempenda,
The love that his father had for him, and the scripture are saying
maandiko yananiambia hivi, akamtengenezea nguo,
he made a cloth for him,
na ndiyo nguo ya kwanza ambayo ninaenda zungumzia siku ya leo, nguo ya Yakobo kwa Yusufu.
and that was the first cloth that I'm going to talk about it today. The first cloth, amen,
Haleluya, ambayo Yusufu alimvika Yakobo,
that Joseph put,
ambayo Yakobo alimvika Yusufu samani.
that Jacob put on Joseph.
Na wakati alimvika hii nguo, hapo ndipo shida za huyu Yusufu
And when he put that cloth on him, that's when now the problem started.
zinaanzia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zake Yusufu wakaanza msikilia jealous
His siblings, they started being jealous of him.
vile alikuwa amependwa na baba yake.
The way he was loved by his father.
Ndugu zake na Yusufu
His children, his siblings, sorry, they started going against him.
wakaanza mwinukia. Maandiko yananiambia hivi, Mungu hakuchelewa, ndoto zikafunguka ndani ya Yusufu.
And the scripture are saying, God didn't wait any longer. Dreams started coming upon him.
Leo anaota ndoto hivi, ndugu zake wako na muinamia wakimwabudu.
Today he dreams about this, that his siblings are kneeling down to praise him.
Ingawaje ndoto yake wakati anaileta kutafsiriwa, When they translate the dream, ndugu zake wanamuinukia wanasema, "No, no, no, no.
When they translate the dream, his siblings are coming against him and start refusing.
Inamaanisha shi tutakuabudu,
No, no, no. It means that are we going to praise you?
inamaanisha sisi tutashuka mbele zako."
Are we going to kneel down before you?
No, wakasema no, haiwezekani.
No, it's not possible.
Haleluya!
Amen.
Wale ni walikuwa big brothers, ndugu zake wote wakasikia jealous.
Those were his big brothers, all of his siblings. They were really jealous.
Haleluya!
Amen.
So nataka nizungumuze hivi, kuna kitu unaweza ukapewa na wazazi,
So I want to talk today about this. There is something that can be given by your parents,
lakini kikaletea ndugu zako wivu.
but that thing brings to your relatives some jealousy.
So hili vazi ambalo Joseph alipewa
So this clothes that Joseph was given
na neema ambayo ilikuwa juu yake ikaleta jealous kwa ndugu zake.
and the grace that was upon him, it brought jealousy to his relatives.
So tuko hapa kukuambia mtu yeyote ambaye iko na feel jealous kuweye anasema ni bora kumaliza kuangamize,
So we are here to tell you this. Anybody that feels jealous about you, that say that it's better for me to kill you or to finish you, may God confuse them.
Mungu awaconfuse siku ya leo. Biblia inasema hivi, ndugu zake hawakuchoka, wakaanza plani, huyu Yusufu huyu Joseph tukimwacha kule mbele atatutawala.
The Bible says his relatives were not tired. They started planning. This Joseph, if we leave him, there in front, he will be ahead of us. He will control us.
Haleluya! So acha tufanye mipango, tuone vile tutamdestroy, tuone vile tutamumaliza, tuone vile tutamueliminate.
So let us organize a meeting in order for us to destroy him, in order for us to finish him, in order for us to eliminate him.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amempangia Yusufu mema na hakuna mtu anaweza kabadilisha mpango wa Mungu, hata ndugu zake hawakuweza kuizuia.
But because God had some good plans about him, and there is nobody that can change God's plan, even his relatives were not able to stop it from coming into being.
Asema, wakati Yesu anasema yes, hakuna mtu anaweza sema no.
And when Jesus says yes, nobody can say no.
Wakati Yesu anasema utafanyikiwa, hakuna mtu anaweza kulaani.
When Jesus said that you're going to be successful in life, nobody can curse you.
Na ndio kwa maana ni lazima tumpende huyu Yesu.
And that's why we are supposed to love Jesus Christ.
Maandiko yanasema hivi, siku moja wanaenda chunga kondoo za baba yake,
Because the scripture is saying, one day they went to look after the sheep of their fathers.
the sheep of their fathers. Ndugu zake wakasema,
And his relative said, this person should not come back should not come back home alive.
huyu mtu asirudie leo kunyumba, tumpangie acha tuplani mpango wa kumuangamiza hapa.
Let us plan something to torture him.
Haleluya!
Amen.
Lakini wakasema kama tunamuua, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu,
But they said, if we kill him, his blood will be upon our head.
lakini tufanye tumuuzishe.
But let us do this. Let us sell him.
Haleluya!
Amen.
Wakasema huyu tukimuua damu yake itakuwa juu ya kichwa yetu.
If we kill him, his blood will be upon our head.
Wakamkamata wakamvua ile vazi
They took him and they took that clothes off him that was given by his father.
ambayo babake alimpea. Haleluya!
Amen.
Wakiwa wamemtupa Yusufu kwenye shimo,
And they throw him into a hole.
wakaona hakufe, wakasema tusimuue sisi wenyewe,
And they noticed that he didn't die. They said that we should not kill him.
tumchukue tumupatie hawa wa Misri,
We should just take him and give it to those
Egyptians.
Egyptians.
Wakampatia wa Misri,
And he was given out to Egyptians.
yani ndugu zake wenyewe wakamuuzishia wa Misri,
His own relatives. His own relatives sold him to the Egyptian people.
Egyptians. Lakini kumbuka, walikuwa wamemvua Yusufu nguo,
But remember, they took that cloth out of him.
wakakamata kondoo, the sheep, wakaikata, wakakamata damu ya kondoo
They took the sheep and they killed it. And they took the sheep's blood
wakaipaka hiyo nguo,
and they put it on that cloth.
wakaipelekea baba yao Yakobo.
And they went to their father Jacob and they gave it to him.
Wakamwambia baba, ndugu yetu Yusufu, angalia vile simba imemurarua, imemuua.
And he told him, Daddy, our loved one, Joseph, look how the lion has killed him.
Haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Baba yake akachukua ile vazi akalia kwa huzuni.
And the father took that cloth. He cried with so much pain.
So nataka nikwambie ya kwamba tunaona Yusufu
I want to tell you this. We have seen Joseph
akivuliwa vazi,
being taken care, like those people took the clothes off, the clothes
vazi na ndugu zake binafsi kwa ajili ya jealous.
by his own relatives because of jealousy.
Haleluya!
Amen.
Na acha nikwambie ya kwamba Vazi ambalo watu wamekuvika
And let me tell you this. The clothes that people did put on you,
halitabaki katika maisha yako.
that clothes won't stay in your life.
Kuna vitu Mungu ataruhusu
There are some things that God is going to allow
ili akufikishe ndani ya plani yake.
in order for him to take you to his plan.
Si kwamba ndugu za Yusufu walikuwa wamemchukia,
Like the relative of Joseph didn't hate him,
lakini mpango wa Mungu ulikuwa Yusufu apiganishwe na ndugu zake,
but the plan of God was Joseph, like the relative of Joseph was going to fight against him, to hate him.
wamchukie.
They were supposed to hate him, amen.
Haleluya, ili wamsaidie kumupushi
In order for them to help him, to push him into the plan of God.
katika mpango wa Mungu. Na mahali tunatoka kusoma, tunatoka kuona Yusufu anavuliwa nguo ya kwanza,
And where we are from reading, we have seen that the first clothes has been taken off Jacob,
na ndio nasema ni naita nguo ya wivu, ya jealous.
and that's the clothes of jealousy.
Kuna watu wanakusikilia wivu unapofanyikiwa kidogo,
There are some people who feel jealous about you. When you become successful a little bit, they don't want to see you prosper.
hawataki wakuona ukiendelea, hawataki wakuona ukifanyikiwa.
They don't want to see you successful.
Ukifanya harusi,
When you plan about your marriage, you are on your wedding day, you get poisoned by your own relatives.
unashangaa hata ndugu yako anakupatia sumu. Haleluya! Kwa sababu hiyo ndiyo dunia, na hilo vazi bado liko katika maisha yetu.
Amen. Because that's the world we're living in. And that clothes is still in our life, even up to today.
Mtu akikuangalia hivi anakusikilia jealous for nothing.
When somebody looks at you, he just feels jealousy out of nowhere.
Yesu akuvue mavazi leo
May God take those clothes out of you today.
ya maprobleme katika maisha yako.
Those clothes of problems in your life.
Haleluya.
Amen.
Aseme maandiko yanasema hivi, wakati Yusufu alifika Misri,
And the scripture is saying, when Joseph reached in Egypt,
hawa wa Egyptian au wa Misri wakamkamata nao wakaanza kumuuzisha sokoni.
those Egyptians, they took him and started selling him on the market.
Na wakati Potifar alikuja
And when Potiphar came
akaangalia katika wale vijana, akaona Yusufu ni kijana mzuri,
and he looked among those young men, he saw Joseph that he was a good young man.
anaweza fanya kazi vizuri.
He can do some works very easily.
Akamchukua akampeleka nyumbani kwake.
And he took him to his house.
Haleluya. Na wakati anafika nyumbani kwake, akamfanya chief of the house, lakini akamwambia neno moja, Yusufu, haleluya, Yusufu, nakupatia control ya nyumba yangu,
Amen. And when he got into his house, and he made him a chief of his house. But he told him one word: Joseph, amen. Joseph, I give you the full control of my house.
unaweza fanya kila kitu, unaweza gusa kila kitu, but usiwahi gusa mke wangu.
You can do anything you want. You can touch anything you want. But don't ever touch my wife.
Na Yusufu kwa sababu alikuwa na woga wa Mungu na alikuwa mzuri sana,
And Joseph, because had that fear of God in him, and he was a very young guy.
hakusema acha nitumie hii opportunity kuchezea mke wa bosi wangu.
He didn't say that, let me use this opportunity to start messing around with the boss of my wife.
Lakini maandiko yanasema hivi, hapa tumesoma ndani ya 39,
But the Bible is saying, we have read in 39,
kadiri Yusufu alikuwa ndani ya nyumba ya Potifar,
the more Joseph was in the house of Potiphar,
kadiri mke wa Potifar alianza mtamani Yusufu, na kila siku alikuwa na mtante
the more Potiphar's wife started seducing Joseph. And every day he was tempting him and telling him, come, please let us have sex together.
akimwambia lala na mimi. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa amemwogopa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba nguo ya pili ambayo Yusufu alivikwa
But because Joseph feared God, I want to tell you this. The second cloth that Joseph did put on,
ni nguo ambayo Potifar alikuwa amemuvika,
it's a cloth that Potiphar did put on him.
lakini ilikuwa ni vazi ya temptation
But it was a temptation cloth,
ya kumtosha katika msimamo.
like to mislead him.
Thank you so much.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kumtia katika zambi.
To put him in sin.
Maandiko yananiambia hivi, ilikuwa ni kipindi ya Yusufu ya kupitishwa ndani ya muda wa kukuwa tested.
The Bible says it was a period of Joseph to go through temptation time.
So acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, wakati mwingine katika maisha yako kuna mahali Mungu atakuweka na anaachilia opportunity mbele yako.
Let me tell you, my beloved one, sometimes in your life, there is a place where God is going to position you and he gives you the opportunity.
Maybe unaweza fanya zambi, lakini anakutesti tu pale, na ukisucceed kushinda hiyo temptation,
Maybe you can sin, but he's just testing you. And if you succeed to overcome that temptation, you go to your glory.
unaenda ku glory. So maandiko yananiambia hivi, ingawaje Yusufu alikuwa amevikwa ili vazi
The scripture says, if Joseph, they did put that clothes on him of temptation
ya temptation ya kumtosha katika msimamo, Yusufu alipambana na alishinda hiyo temptation.
to mislead him, Joseph fought and he overcame that temptation.
So maandiko yanasema hivi, mke wa Potifa
The scripture says, Potiphar's wife,
siku moja akapata chance na akasema ya kwamba leo sitaki nipoteze hii chance.
one day she had a chance and said, today I don't want to miss this chance.
Haleluya.
Amen, amen.
Akamwambia Yusufu, leo ni lazima ulale na mimi, na usipolala na mimi nitapiga kelele, nitalalamika, nitasema unataka kunibaka, na angalia mume wangu ni mtu mkubwa ndani ya government.
And told Joseph, today you have to sleep with me. And if you don't sleep with me, I'm going to scream. I'm going to scream so loud. And I'll say that you want to rape me. And see how my husband is really a big person in the government.
Haleluya. Utapata shida na mume wangu.
You're going to have a problem.
Lakini Yusufu akamwambia huyu mama, namuogopa Mungu wangu na pia namuogopa mume wako Potifa.
But Joseph told that woman, I really fear my God. And I fear your husband.
Ni lazima nikuwe faithful mbele za Mungu wangu na mbele za mume wako ambaye alinipea kazi ili nitumike.
So I have to be faithful before my God and before your husband, who gave me this job in order for me to work.
Lakini kwa sababu alikuwa amevikwa nguo tayari
But because that clothes was already put on him of temptation, it was supposed, it was a must for him to go through that.
ya temptation, ilitakiwa apitie ndani ya hiki kipindi. So acha nikuambie, nafasi ya Yusufu ya kuishi
But let me tell you something. That place of Jacob, like where he was living,
nafasi ya Yusuf Joseph, nafasi ya Yusufu ya kuishi Joseph
where Joseph place, like where he was living,
haikukuwa ndani ya nyumba ya Potifa, lakini Mungu alikuwa anampeleka ndani ya destiny.
it wasn't in Potiphar's house. But God was taking him to his destiny.
Na ndio kwa maana kila mahali alikuwa anafika,
And that's why wherever he was, he was reaching to,
alikuwa anafikia temptation.
like temptation, he had to face some temptations.
Na ndio kwa maana Biblia inatuambia mke wa Potifa akakuja.
And that's what the scripture says. Potiphar's wife came.
Kwa English wamesema akaanza kumgrab Joseph.
In English, we said that he started touching him, like holding him, and started telling him, come, please, sleep with me.
Haleluya. Akaanza kumwambia njoo, please lala na mimi. Lakini Joseph akapambana, akapigana ila asimkosee Mungu wake.
But Joseph fought in order for him not to deceive his God.
Na maandiko yanasema hivi, akazidi kupigana, na wakati alipambana, mke wa Potifa alikuwa na determination, alisema mpaka leo.
And the scripture says, and he kept on fighting. And when he was fighting, Potiphar's wife had some determination. He said, today is today.
So ndugu yangu mpendwa, ili andiko linatufunza kuna watu wengine susi yabo ni kwamba wakutie katika dhambi,
So my beloved one, this scripture says, there are some people, their worry is to put you in sin, to refuse God, to deny him, to sin against him, and to sin against your God.
umukatae Mungu, umukosee Mungu na umukosee Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Lakini Yusufu alipigana, mke wa Potifa
But Joseph fought. Potiphar is his wife, and he fought
akapigana, akamvua Joseph nguo.
and removed the clothes of Joseph.
Na wakati Yusufu akikimbia, Biblia inaniambia hivi, nguo yake kabakia katika mikono ya Potifa, ya mke wa Potifa.
And when Joseph was running, the scripture says the clothes remained in Potiphar's wife's hands.
Wakati huyu mke aliona, akaanza lalamika kilia,
And when that woman saw, started screaming, crying, Joseph wants to rape me.
Yusufu anataka kunibaka, Yusufu anataka kunifosi.
Joseph wants to force me to have sex with him.
Haleluya.
Amen.
Na pale pale tunaona mara moja trouble inaingia katika maisha ya Yusufu.
And we are seeing trouble came into Joseph's his life.
Lakini kitu hawakujua ni muujiza wa Yusufu ndio ulikuwa unamtafuta.
But one thing that they didn't understand is the miracle of Joseph that was locating him.
Mungu hataitika ubakie kuna nafasi yenye haiko yako.
God won't allow to remain into a place that is not yours.
Hata kama batu batataka bakufiksi kuna nafasi ambayo si yako,
Even if people want to position you to a place which is not meant for you, God is going to take you out of that place.
Mungu atakutoa kwa ile nafasi na atakufiksi kuna nafasi sahihi,
And is going to fix you into the right place,
to the right place, nafasi ya utukufu wake, nafasi ambayo utamuworship ndani vizuri, nafasi ambayo utamuinua vizuri.
a place of his presence, a place where you're going to worship him correctly, where you're going to elevate him correctly.
So maandiko tunapoyasoma, ingawaje Yusufu alipitia challenge mingi, Ingawaje, even if Yusufu,
And when you read the scripture, if Or even if Yusuf went through so many challenges, amen,
haleluya, za kukataliwa na ndugu zake,
to be denied by his own relatives,
za kuchukiliwa na ndugu zake, hater,
to be hated by his own relatives, amen,
haleluya, za kufikia kipindi cha kuchallengingiwa na mke wa Potifari.
to reach to a point whereby Potiphar's wife challenged him.
Jambo ambalo nampendea Yusufu, haleluya, Yusufu hakumwacha Mungu wake.
One thing that I like about Joseph, amen, preach. Joseph remained faithful to God.
Na wakati Yusufu aliona mke wa Potifa amemunangania, amekazana,
And when Joseph saw that Potiphar's wife she's really forcing things, and Joseph left that clothes to her, and he ran away.
Yusufu akamwachia ile vazi akakimbia. Haleluya, akamwachia hilo vazi.
Amen. And he let that clothes to her.
Hilo ilikuwa ni vazi ya decision,
That the clothes was the clothes of decision,
kwa sababu Yusufu alikuwa na hiyo opportunity
because Joseph had that opportunity to sleep with that woman, but he said no.
ya kulala na huyo mke wa Potifari, lakini alisema no. So ili vazi la pili ni vazi la zambi, na ni vazi ambalo linaomba decision
The second cloth, it's a cloth of sin, and it's a cloth that it requires decision in order for us to take it off.
ili tulivue. Yusufu alikamata decision akasema, kuliko ni zini, ni lazima nimwachie ili vazi, sitapigana.
Joseph took that decision and he said, instead of sinning, let me just let that close to her. I'm not going to fight.
Lakini alikamata decision, acha nimwachie, acha nikimbie, kwa sababu Biblia inasema tukimbie uzinifu.
But he took a decision. Let me just leave it to her. Let me just run. Because the scripture says, let us run away from sins.
Haleluya! Na unapoamua Mungu atakupa nguvu.
And when you take that decision, God is going to strengthen you.
Yusufu aliamua
Joseph took that decision and God gave him victory.
na Mungu akampa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Potifa alifika, mke wake akamwambia, angalia mtu ulileta kunyumba, alitaka kunibaka.
When Potiphar now came, his wife told him, look at this person that you brought into our house. He wanted to rape me.
Angalia ndani ya Genesis 41.
Look. In Genesis 41.
Haleluya.
Amen.
Ndio napata hizo story, na tunaona ya kwamba kwa sababu muujiza wa Yusufu,
That's where you're going to get those stories. And we see that because
the blessing ilikuwa iko na muita,
the blessings, because his blessings was calling him, was pulling him.
iko na mkokota. You don't have to, hawezi bakia pale, kuja.
You can stay there, just come, just come.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia hivi, na Mungu alitumia Potifa,
The scripture says, and God used Potiphar,
alitumia hadi mke wa Potifa ili atimize plani yake katika maisha ya Yusufu.
he even used his wife in order for Joseph's plans to be fulfilled.
Yusufu akavua hilo vazi la kumtia ndani ya machafuko.
And Joseph took that clothes that was supposed to make him sin.
So inakulomba decision.
So it requires you to take a decision.
Kuna mahali unaweza fika uko na chance ya kufanya dhambi.
There's a place where you can reach to. You have the chance to sin.
Kuna mahali unaweza fika uko na chance ya kufanya mabaya yote,
There's a place you can reach to. You have all the opportunity to do those evil things.
lakini unasema hivi, kwa sababu namuogopa Mungu sitafanya dhambi.
But you say to yourself, because I fear God, I'm not going to do it.
So ile ni decision ambayo ilimpea Yusufu ushindi.
That's your own decision. That the decision that gave Joseph victory.
Haleluya.
Amen.
Aseme wakati Potifa alisikia hizo habari
And when Potiphar heard about those stories, he was really angered.
akakasirika sana, akamchukua Yusufu na kumpeleka ndani ya gereza.
And he took Joseph. He took him to the prison.
Acha nikwambie ndugu yangu, wakati muujiza wako na kutafuta, utapita katika kila situation,
Let me tell you something, my brother and sisters. When your blessings are searching for you, you are going to go through every hard situation, a crying situation.
situation ya machozi, utapitia ndani ya challenge mingi, lakini nataka nikupromise, kama uko tu faithful kwa Mungu, Mungu wa mbinguni hata kuacha.
You are going to go through so many challenges. But let me promise you one thing. If you are faithful to God, our heavenly God can't abandon you.
Haleluya!
Amen.
Ikiwa uko tu faithful kwa Mungu, Mungu wa mbinguni hawezi kukuacha hata kidogo.
If you're just faithful to God, heavenly God, He's not going to forsake you. Even one day.
Ndiye Mungu ninayemzungumzia, ndiye Mungu wa miujiza, ndiye Mungu wa transformation.
That's the God that I'm talking about. That's the God of miracles. That's the God of transformation.
Akiingia katika maisha yako, anabadilisha situation zote, anabadilisha historia ya maisha yako.
When He dwells in your life, He changes all the situation. He changes all the story of your life.
Anasema Yusufu wakati alifika ndani ya gereza, je, haleluya, hata ndani ya gereza, haleluya, akavikwa vazi lingine, ndiyo vazi la tatu, vazi la aibu.
And when Joseph was now in jail, amen, even in prison, amen, they gave him another cloth. That's the third cloth I'm talking about.
The cloth of shame.
Haleluya.
Amen.
Tunaona vazi la kwanza ilikuwa ni vazi ya jealous.
We have seen the first cloth. It was a jealousy cloth.
Vazi ya pili ni vazi ya dhambi ambayo mke wa Potifa alikuwa anataka amuvike by force,
The second one, it's a sin cloth. That's a Potiphar's wife wanted to put it on him by force, but Yusuf managed to escape that.
lakini Yusufu akaiacha. Sasa ili vazi la tatu ni vazi la aibu.
The third one is a cloth of shame.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Ndani ya gereza Yusufu akavikwa hilo vazi,
God is good. In prison, they did put that clothes on Joseph.
na ndiyo vazi ambalo tunavikwaka
And that's the kind of clothes that they normally put on us.
wakati liko katika maisha yako.
When it's in your life,
Kila mtu ataanza sema, na wengine watajiuliza, Mungu wa huyu mtu iko wapi?
everybody will start saying, and other people will start wondering, where is the God of this person?
Mbone ni pastor?
But he's a pastor.
Mbone ni mtafsiri?
But he's a translator.
Mbone ni mwimbaji?
But he's a singer, worshiper.
Kwa nini iko napitia hiki kipindi?
Why is he going through these things?
Haleluya.
Amen.
Yusufu alipitia hivyo vipindi vyote,
Joseph went through all that.
lakini kile ambacho kilikuwa kinamtafuta
But what was looking for him
ni utukufu, glory.
Amen.
was the glory.
Glory.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wakati Mungu ana plani na wewe, kuna vipindi utavipitia, lakini tuko hapa kukuambia usi give up.
When God has a plan for you, there are so many things that you are going to go through. But we are here to tell you this. Don't give up.
Haleluya.
Amen.
Kadiri unamshikilia Yesu, watu watasema, watu watakuinukia, majaribu yatakuwa mingi, watu watasimama, lakini Mungu wa mbinguni aliyekuita hata kukuacha, atakupigania mpaka ndani ya situation ngumu, mpaka ndani ya shida, hata ndani ya gereza, kwa sababu Yusufu alikuwa faithful kwa Mungu.
The more you keep on holding on to him, so many people are going to say, so many people are going to elevate against you. So many temptations will come to you. So many people will elevate against you. But the Almighty, the one who called you, he's not going to forsake you. He's going to fight for you, even in the hard situation, even in problems, even in jail. Because Joseph was faithful to God, and God started using him.
Mungu alianza mtumia, na ndani ya jela alihubiri Injili.
And in jail, he managed to preach the gospel of God.
So hata kama uko unapitia kipindi kizito, kitu chochote kisikustope kuhubiri Injili.
Even if you're going through a hard situation, nothing should stop you from preaching the gospel of the Lord.
Leo unaweza kosa chakula, leo unaweza kosa school fees, leo unaweza fukuzwa ndani ya nyumba, lakini usimwache Yesu.
Today you can lack food. Today you can lack school fees. Today they can chase you out of your house. But keep holding on to God.
Ndio kwa maana Paulo anasema hivi, hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu.
That's why Paul says, there is nothing that is going to separate me from the love of God.
Hallelujah. Nothing, hakuna.
Nothing, rien, nothing.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Amen, amen. Go deeper, go deeper.
Hakuna kitu na hakuna mtu ataniseparate.
Nothing. And there is nobody is going to separate me.
Neno ambalo linamaanisha mimi na Yesu, me and Jesus ni forever.
This scripture says, Jesus Christ and I, it's forever.
Kuna wimbo umesema hivi, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma.
There is this song that says, I've decided to follow Jesus Christ. I'm not turning back.
Mungu anahitaji watu kama Yusufu.
God needs people like Joseph.
Hata kama utapita katika majaribu, usimwache Yesu.
Even if you're going to go through so many temptations, don't leave Jesus Christ.
Hata kama watu watakuinukia, usimwache Yesu.
Even if people are going to get angry against you, don't leave Jesus Christ.
Unaweza jiuliza hivi, hata ndani ya prison naweza hubiri?
You can start asking yourself this. If in jail, I can preach.
Yesu anaweza hubiri.
Jesus Christ can preach.
Kumbuka Meshach, Shadrach and Abednego.
Remember Meshach, Shadrach, and Abednego.
Meshach, Shadrach and Abednego. Biblia inasema hivi, wakati balitupiwa ndani ya moto
The Bible says us, when they were thrown into the fire, they were not worried.
hawakunungunika. Haleluya.
Amen.
Lakini ndani ya moto walijua Mungu tunayemwabudu, vile hatukumwaibisha
But inside of the fire, they knew the God that they worship. The same way that we didn't put him to shame, he's going to show for us.
atatuonekania. Na ndani ya moto Mungu akawatembelea, akawavisit.
And even if in fire, God visited them.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mkubwa.
God is great.
I am very happy.
Je suis très content.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moto haukuwachoma
They didn't get burnt by that fire because their God is a God of fire.
kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa moto, na tunamuita moto.
And we call him fire.
Leo Mungu ashuke, aingie katika maisha yako, akuvue kila mavazi ambayo ulikuwa umevikwa, mavazi ya laana, mavazi ya mateso, mavazi ya kukataliwa.
Today, let God come down. Come into your life and take off all those clothes that they did put on you. A clothes of curse, a clothes of suffering, a clothes of rejections.
Ayubu nani Yusufu alivikwa yote,
Jacob, they did put those kind of clothes on Jacob, on Joseph, sorry.
lakini Yusufu, Joseph, lakini Yusufu akasema hata kama
But Joseph said, even
sitamkataa Mungu,
if all That I'm not going to deny Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Najua Yesu anakupenda.
I know that Jesus Christ loves you.
Bado tunaendelea.
We are still running.
Acha nikwambie kitu moja.
Amen. Let me tell you something.
Acha nikwambie.
Let me tell you something.